Turudi hapa jijini ambapo kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi George Seda amesema kuwa polisi wamefanikiwa kunasa bunduki aina ya AK47 pamoja na bastola kadhaa kwenye msako uliofanyika asubuhi ya leo eneo la Pangani. Watu wanne walikamatwa wakiwemo raia watatu wa Uganda na mmoja wa Kenya. Operesheni hii imejiri wakati kuna hofu kuhusu utovu wa usalama katika baadhi ya maeneo hapa jijini Nairobi kufuatia matukio ya uhalifu na mashambulizi ya kutamausha. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Akida Kasim, washukiwa hao wanne wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani.
Na visa vya uhalifu vikiendelea kukithiri katika baadhi ya mitaa jijini Nairobi. Ijumaa asubuhi katika kituo cha polisi cha Pangani, Nairobi, polisi walinasa silaha haramu kufuatia operesheni ya upelelezi wa kijasusi. Wakati wa operesheni hiyo, bunduki tatu zilinaswa, moja ikiwa aina ya AK47 na bastola mbili, pamoja na kukamatwa washukiwa wanne ambao ni raia watatu wa Uganda na mmoja wa Kenya.
Early hours of this morning, we managed to arrest four culprits. We can term them to be suspects who are associated with these firearms, as well as associated with the crimes which have been committed in those areas.
Akizungumza katika kituo cha polisi cha Pangani, kamanda wa polisi wa Nairobi George Seda alisifu ushirikiano kati ya wananchi na maafisa wa usalama.
What has led us to the recovery is through that good coordination, the information from the public, also exploring the other aspect of technological aspects which the police we are having.
Aidha, Seda alieleza kuwa silaha hizo kwa sasa zinachunguzwa kubaini iwapo zilitumika kutekeleza uhalifu hapa jijini au maeneo mengine ya nchi.
The persons who have been in possession of these firearms, they have been committing series of crimes, robbery, within Nairobi, that is the Pangani area, Eastleigh, and those are the sites of South Sea.
Aidha, alisema kuna uwezekano silaha hizo ni miongoni mwa silaha zilizo mikononi mwa magenge ya kihalifu. Wapelelezi kutoka idara ya jinai DCI wanafanya uchunguzi wa alama za vidole na vipimo vya risasi kutoka kwa silaha hizo.
The AK-47 we have recovered together with a magazine complete with 30 rounds. That's the maximum capacity. This one was being used by them in the execution of their mission.
Seda amewahakikishia wakazi wa Nairobi kuwa sheria itachukua mkondo wake na yeyote anayepatikana na silaha haramu atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Washukiwa hao wanne wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani huku uchunguzi ukiendelea. Akida Kasim, KTN.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema serikali imeweka mikakati ili kufanikisha kufufua viwanda katika eneo la Magharibi ili kusuluhisha changamoto.